Okay, kwenye Instagram yako before ngoma haijatoka, wakati una tease ile umeandika kumshukuru Diamond. Kuna watu wametafsiri tofauti.
For sure.
Kuna watu wanasema kwamba bwana Barnaba umejishusha sana kwenye lile andiko lako, lakini vile vile Mwijaku akasema kuwa unajipendekeza kwa Diamond while baba yako wewe ni Ruge. Ile uliitafsiri vipi wewe kama msanii?
It's okay. Mwijaku si unajua, mnamjua ana pande nne. Mimi watu wanajua pande mbili, lakini mimi kwangu ana pande nne. Kwanza ni influencer ambaye anahamasisha kwa kutumia kelele au kwa kutumia kinywa chake, which is okay. Lakini namba mbili ni entertainer. Lakini namba tatu he looks like comedy. Yaani Mwijaku sio Jolly Master wala Dulivani wala Ndalo, lakini he looks like watu baki comedy. Kwa hiyo anakalia pia comedy. Namba nne, mimi nimelelewa na Ruge. Watu wanajua baba yangu ni Ruge, nimetokea THT. Kimvuli cha THT na Ruge hawezi kumkimbia Barnaba wala hawezi kunitoka mpaka nakufa. Kwa hiyo watu wanaonjua vizuri discipline ni vizuri, lakini pia nakwambia kweli, usisite kutoka hadharani kushukuru kwa mtu yote anapokupa msaada kwa kusema fulani atasema hiki.
Maana watu wanaona kama vile umejipendekeza kwenye ile post.
Na siku zote kwenye maendeleo lazima ujipendekeze, I'm telling you. Yaani maendeleo hayakufuati lazima uyafuate. Kwa hiyo kama appreciation yangu nimeiweka hadharani kwa sababu sio mtu wa kunong'ona nong'ona pembeni, nimempa shukrani zake kweli, which is okay. He made album yangu 3 years akiwa kama executive producer, lakini akiwa kama mkurugenzi wa taasisi fulani ambayo ilinishika kama coverage, still akiwa kama artist ana penetrate kunionyesha njia ya how we can distribute the music na strategic marketing ya muziki imebadilika. Sikuwa najua. Have been a game more than 20 years in a game, but kwenye experience ya muziki mimi sio mzuri kwenye masuala ya kibiashara. Nilikuwa nimechelewa kufahamu. Yeye ametangulia kuliko mimi ambaye nimetangulia kimuziki, which is okay kujifunza na kulearn. Unataka kujifunza afu unajitia unajua, could have never experienced. Kwa hiyo mimi I'm just really don't care mtu ambaye anasema nimejishusha sana, which is okay. Kujishusha ndio tamaduni ambayo nimelelewa kwa wazazi wangu na familia yangu. Unyenyekevu ndio kitu ambacho najivunia. Kushukuru hadharani ni kitu ambacho sitaogopa wala kuhofia. Lakini pia kusema asante kwa mtu yote ambaye amenisaidia nasema, na hata Ruge nimesema asante na sitaisha kusema kwa sababu ni baba yangu ambaye amenilea. Ruge he made Barnaba na THT. Kwa hiyo watu wote wanajua. Sina haja ya kuisema mara mbili mara tatu kwa sababu watu wanajua na nimeisema sana.